Tanzania ina sifa ya kuwa na rasilimali nyingi. Tuna rasilimali ya maji, tuna rasilimali ya ardhi, tuna rasilimali ya madini, tuna rasilimali nyingi nyingi kwenye sekta zote za uchumi zipo rasilimali. Na kwa hivyo interaction na private sector, interaction za kiuchumi, usuluhishi, migogoro ni lazima na yenyewe itakuwa mingi. Na ndio maana unaona hamwezi mkapumzika. Na ndio maana mnaona ofisi yenu mnaiona hata ndogo kwa sababu mna mashauri mengi. Kwa hiyo kazi kubwa hapa tulionayo ni pamoja na streamline hizo haki za private sector, lakini pia na haki za serikali kuhakikisha kwamba zinakaa na zote zinapata nafasi ya kusukuma uchumi wetu ili uweze kwenda mbele. Nichukue nafasi hii sana sana kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaipenda ofisi hii. Tunaamini tukimpelekea na maombi mengine bado atakubali. Rais anasukuma sana private sector, tumeongeza sana uchumi wetu kwa kipindi cha hivi karibuni, na ndio maana mnaona hata makusanyo ya kodi tu katika kipindi cha mwezi Disemba yamekuwa makubwa kuliko wakati wowote katika historia ya nchi hii. Ni kwa sababu private sector iko active, ni kwa sababu private sector inaingia, na ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba tunasimamia usuluhishi, lakini na mashauri mbalimbali, ili pia iwe katika mtizamo sio tu wa kuitetea serikali, lakini pia hata kufanya stability of private sector ili uchumi uweze kwenda mbele. Tunawahitaji pia private sector. Sio katika kila shauri hata ambalo unakuta taasisi huko imeikosea private sector, basi wewe wakili mkuu wa serikali yako ni kutetea tu. Hii this is not a criminal, hii sio criminal law. Hii ni tunapozungumzia mashauri, tunapozungumzia usuluhishi, tunazungumzia kukuza uchumi, kukuza maelewano, kukuza diplomasia. Ndio tunachokizungumza hapa. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi iwe pia ni kuangalia mtizamo huo wa kukuza diplomasia, kukuza mahusiano, asionewe mtu, haki itendewe. Lakini pia serikali na yenyewe isifanye nini? Isionewe. Huko nyuma ilikuwa ni kawaida kesi za serikali zinachezewa kwa sababu mawakili wa serikali walikuwa hawana coordination nzuri, hawana namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha kwamba wanazilinda hizi haki za serikali. Lakini pia kulinda haki ya uchumi hakuchagui kwamba ni serikali au nani katika players amefanya kosa. Kazi ya ofisi yako pia ni kuhakikisha kwamba private sector na yenyewe inalindwa na kuhakikisha kwamba inatoa mchango wake katika ujenzi wa uchumi. Ndugu zangu, kila kitu kwa miaka hii, kwa zama za leo, za kileo, kila kitu ni uchumi. Anything you do, it has to be connected with the economy. Kwa hiyo hii kazi mnayofanya jamani ni sehemu pia muhimu ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Uchumi ndio unayejibu maswali. Uchumi ndio unayeleta maendeleo. Kwa hiyo basi mchango wenu huu wa uchumi ni lazima tuuseme na tutausema sana mpaka na wengine ambao na wenyewe taasisi zao hazichangii uchumi waone namna ambavyo wanachangia. Sio lazima tuende tukalime tu. Sisi kazi yetu ni kuwatetea wanaolima. Kwa hiyo sisi tunapowatetea tunajua na sisi tunachangia uchumi wa taifa letu. Kwa serikali hii ya awamu ya sita ambayo inafungua milango ya uwekezaji, inafungua milango ya kujenga uchumi wa kisasa, na hasa tukizingatia kwamba tumeingia katika uchumi wa kati ambao umeleta interaction kubwa ya investment na hasa private sector ya ndani na nje, ni lazima kesi zitakuwa, mashauri yatakuwa mengi, ni lazima usuluhishi utakuwa mwingi, na hii kazi inafanywa na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ni wazalendo wa kwanza kabisa kabisa kabisa. Kama kuna mtu muhimu katika maisha ya sisi binadamu ni yule anayekusaidia ukiwa na matatizo, unaumwa au una matatizo, umepata msiba, lakini anayekusaidia unapokuwa na kesi, huyo ndio mtu muhimu sana. Kwa hiyo nyinyi mnayetetea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapokuwa ina kesi, ni marafiki na ni wazalendo wa kwanza kabisa kabisa, kwamba nyinyi Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko moyoni mwenu. Na mimi naiona sensi ya uzalendo, lakini pia ninaona sensi ya uadilifu wa kiwango cha juu. Watu hawa, katibu mkuu, wanapaswa kuangaliwa kwa macho mawili mawili. Ofisi hii sio ofisi ya mchezo mchezo, ni ofisi kubwa nzito sana. Nafahamu yako mashauri ambayo na hasa kwenye mahakama, kwenye nani za usuluhishi za kimataifa, huko tumekuwa tunapata mashauri mengi na mazito sana. Lakini unapokuwa una mtu anayetoka hapa Kwenda kuitetea nchi huko, lazima huyu mtu ukiondoa mbali uwezo anaotakiwa kuwa nayo, lakini lazima awe facilitated vizuri. Kwa hiyo ofisi hii inatakiwa iwe ofisi ambayo kwa kweli sio mdeke sana, lakini mhudumiwe kadri ya kutosha ili muweze kusaidia nchi vizuri. Kesi ni vita. Unapambana, kesi ni vita. Huwezi kulala wakati mwenzako mnakutana kesho au kesho kutwa mahakamani. Lazima ujiandae, ujipange. Basi ofisi hii inapaswa iwe kweli na maeneo yaliyo ya kiwango cha juu ya kisasa katika kuwasaidia hawa mawakili, lakini pia walipwe vizuri. Wanastahili kulipwa vizuri. Kwa kweli hili tutalisemea sana, likiwemo na lile la budget, lakini pia malipo mazuri kwa hawa mawakili na wote wanaosaidia mawakili wanaokwenda mahakamani, kwa sababu na wao pia wana mchango mkubwa sana.
Tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, ambapo kwa sasa tuna takriban ya miezi 9 kuelekea 10, mambo mengi yameweza kufanyika. Lakini katika ofisi ya mwanasheria ya wakili mkuu wa serikali tumeweza kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ni kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikutaarifu kwamba ofisi imeshashughulikia ndani ya katika kipindi hichi cha miezi 9 imeweza kumaliza mashauri 444, na katika mashauri hayo ofisi ya wakili mkuu wa serikali imeweza kuendesha mashauri ndani na nje ya nchi yakihusu madai na usuluhishi na kuweza kuokoa bilioni 236 ndani ya hicho kipindi cha miezi 9.